Karibu Nyayo National Stadium.
President Uhuru Kenyatta led the nation in marking 51 years of independence at the Nyayo National Stadium. But national security matters dominated at the ceremony that was attended by Presidents John Dramani Mahama of Ghana, Paul Kagame of Rwanda, and Uganda's Yoweri Kaguta Museveni, and marked with military fanfare.
Honorable members.
The Security Laws Amendment Bill of 2014 triggered fierce exchanges in the National Assembly yesterday, with the opposition opposing the government's plan to impose tougher sanctions against terror groups and their perceived local sympathizers.
Hatuwezi kuruhusu mambo kama haya, hatuwezi kukubali. Na kama hatuwezi, kama mtu hawezi kuchukua mbinu mwenyewe, then the law must be there to prevent you from doing that. Why do you want to cause suffering and pain to your people and give celebration to your enemy? Which country does that? No, hiyo sio uhaki. Na ndipo tumesema tunataka hiyo sheria. Bunge ikitaka kutupa, shauri yao watupe, lakini sisi tumeiweka hapa.
The bill proposes a 20-year jail term for any person found guilty of possessing explosives and other weapons with an intention of committing a terror attack. If the bill becomes law, the noose will be tightened against anybody found in possession of explosives in a place of worship, with a 20-year jail term awaiting any person in charge of a place of worship where weapons are recovered. The security chiefs are also proposing that the National Intelligence Service be given arresting powers. The bill has also proposed that terror suspects be denied bail, a move that triggered a showdown in the House yesterday, with the opposition legislators terming it an affront to basic human rights.
Kama unasema kuna shida katika sheria ambayo iko hapo mbele, nena kwa utulivu, kwa heshima, sema maoni yako, wengine watakusikia. Sisi jana, kama ni ile kamati ya CIC ambayo inasimamia katiba, walikuja kuniona na wakaniambia ya kwamba ndio sisi tunaona kuna shida hapa na hapa na hapa. Na nikasema kama kuna shida kama hiyo, basi tuende turekebishe pamoja, because we are listening. Lakini hii ingine ni utoto na ni ujinga, na hivyo ndivyo adui wetu anafurahia akiona tukipigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Jameni, tuheshimiane. Kama uko na maono, let us say it in a civilized manner. No voice is gagged.
CORD has demanded that the government withdraws the bill, while other stakeholders have asked for wider consultations to ensure that the proposed amendments do not violate the constitution.
Na tukija kuwa tunajadiliana mambo ya usalama, hakuna haja ya kuingiza siasa. Tujadiliane kwa njia ya heshima. Kama uko na maoni, hiyo ndiyo kazi ya bunge. Sheria imewekwa mbele ya bunge. Hakuna mtu amekulazimisha uikule. Toa maoni yako kwa bunge, maoni ambayo unafikiri itaweza kutusaidia kuimarisha usalama. Lakini mkienda sasa iwe ni vita ya kuvutana huko, wananchi wanaona mkipigana juu ya usalama, watajiuliza, jameni, hii ni viongozi wa aina gani?
The president also training his guns on the media, with the proposed changes in the law recommending harsher penalties for individual journalists and media houses that publish or broadcast any information that the government considers sensitive.
Tukiwa tumeweka hapo sheria ya kusema ni mbaya kuweka picture ya watu wetu ambao wameuliwa na majangili, na unaweka picture hiyo kwa front page. Huna haja ya kufikiria juu ya jamii. Hizo picture ndizo magaidi wanaendelea kutumia kusema mambo yale wanasema huko, kusema unaona vile tumefaulu, tumeua hawa watu. Tumekufunga mdomo wapi? Mimi ukitaka kunitukana andika yako, nimewaambia mimi sina haja. Unaweza kusema yale yote ambayo unataka kusema, hiyo haihusu usalama.
Some of the terror attacks in the country have been perpetrated by foreigners who sneaked into the country using fraudulently acquired identification documents. Should the Security Amendments Bill of 2014 become law, law enforcers who aid terror suspects could be in trouble.
Ukiwa wewe ni ofisa wa usalama na umebeba silaha kulinda mwenzako, alafu utumie hiyo silaha Kwenda kuumiza mwananchi au kupatia mtu silaha yako iende uumize mwananchi. Wewe kama ofisa wa usalama ambao umepatiana hiyo silaha, lazima ufungwe maisha.
The president insists all Kenyans have to play their role in securing the country, even as the government recruits more security officers and invests in modern technology and equipment to combat the threat of terror and other forms of organized crime. President Uhuru Kenyatta's position on the Security Laws Amendment Bill of 2014 could trigger even more debate as members of the National Assembly convene on Thursday coming week to determine the fate of the bill. Even though there has been seen the need to tackle decisively the threat of insecurity in the country, some of the proposals in the bill have been dubbed draconian and flying in the face of Chapter 4 of the Constitution on the Bill of Rights. Francis Gachuri, Citizen Weekend at the Nyayo National Stadium, Nairobi.